Of God. I am Reverend Timothy Musau from AIC Tena Nairobi, Kenya, and I'm blessed to welcome you to watch and listen to our messages through YouTube and Facebook every Sunday. It's powerful and anointing messages that the Lord wants to speak to you. The Lord has something in the store of heaven for you. Welcome and welcome. God bless you. Every Sunday we are there. God bless you. Karibu sana katika neno la Bwana, na Bwana wa mabwana atatubariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana watende wema watu wa Mungu, karibuni sana. Neema ya Bwana itatutosha katika kila jambo. Basi ningependa tu tukaweze kuomba pamoja. Karibisha mwenzio, kumbusha mwenzio, tumeanza na tuko na Bwana atatubariki kwa pamoja. Hata kama makanisani hatuendi, tunaamini Mungu aliyo hai atatusikiza na atatenda, na tayari ametenda katika maisha yetu. Kwa hivyo basi, ningependa tusome neno la Bwana, hatimaye tutaomba zote kwa pamoja. Nawakaribisha that we may read the word of God together this afternoon, and the Lord shall bless us together from the book of Ecclesiastes chapter number 1 verse number 2 all through verse number 5, and the Lord shall bless us together. Karibu sana tuweze kusoma pamoja katika Ecclesiastes chapter ya kifungu cha kwanza mstari wa pili hadi mstari wake wa tano, na neema ya Bwana yatosha. Basi nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ecclesiastes chapter number 1 verse number 2, the Bible says, together, this is what the word of the Lord says for us. Meaningless, meaningless, says the teacher. Utterly meaningless. Everything is meaningless. What does man gain from all his labor at which he toils under the sun? Generations come and generations go, but the earth remains forever. The sun rises and the sun sets, and hurries back to where it rises. Verse number 6 and the last one. The wind blows to the south and turns to the north. Round and round it goes, ever returning on its course. I want us to pray together. Baba, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwingi wa rehema, tunaposoma pamoja. Yesu, twaomba ukashuke na ukatubariki kwa pamoja. Tupe ufahamu wa neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mazingaomo na nguvu za kishetani na mawazo ya kutoka kuzimu mchana wa leo ninayakataa katika jina la Yesu Kristo. Pinga Kristo hauna uweza katika maisha ya watu wa Mungu. Mpinga Kristo, wewe ulishindwa tangu mwanzo na leo na hata milele. Jina la Yesu litukuzwe katika maisha ya kila moja. Yesu, tenda wema na jina lako likainuliwe na katika mioyo yetu. Sasa tunapoenda kusemezana neno lako, malaika shuka na ukatupe ufahamu. Yesu, Roho wa Bwana, shuka na ukatupe kuelewa neno la Bwana katika maisha yetu, kizazi tuliomo, tukaweze kusikia neno lako na sauti yako Mungu wetu unaponena nasi, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Amen and amen. Neno ambao tumelisoma from the book of Ecclesiastes chapter number 1 linaongelelea kuhusu ya kwamba ni Mungu tu, ni Mungu tu katika maisha yetu. It is only the word, only the word, and that is the word of the God we serve. Ni Mungu tu, ni neno la Bwana ambao yeye ni mwanzo na mwisho wa maisha yetu, ambao yeye ni mwanzo, mwanzilishi na mwisho wa maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambia kwamba Ecclesiastes 1:3 kuendelea linasema ya kwamba ni nini mwanadamu anaweza kupata kutokana na kazi ngumu tunayoifanya, from the labor of our hands and in which he toils under the sun. Ni mafaida gani tunayoipata katika kazi tunazozifanya chini ya jua? Inasema mstari wake wa tatu, je, haujui ya kwamba kizazi kinakuja, kizazi kinaishi, kizazi kinapita, kingine kinakuja, Inapita na maisha yanaendelea. Nataka kusema nini mchana wa leo kwako mpendwa, unaponisikiliza na kunitazama mahali ulipo, ya kwamba yote ni bure tu, ila tu neno liishiao milele ya Mungu wetu. Neno ni bure, mambo yote unayoyatenda, tunayoyatenda, maisha tunayoyaishi yote ni bure. Ni Yesu aliyo hai, ni Yesu wa maana. Ni neno linasema ya kwamba life is meaningless. Life is meaningless. It has no weight. It is only the word of the God we serve which lives forever. It is only the word of the God we worship which lives forever. I have come this afternoon, my dear viewer, to tell you, ni Mungu tu katika maisha yako, ni Mungu tu katika maisha yetu, ni Mungu tu katika biashara yako, ni Mungu tu anaweza katika familia yako, ni Mungu tu anaweza katika kazi yako, ni Mungu tu kwa ajili ya maisha yako. Neno linasema ya kwamba maisha bila Mungu it is meaningless. And that is why one time I was young boy, now I'm old man, and the time is coming when I'll be unable. Wakati ulipokuwa na nguvu, nguvu zinaendelea kuisha. Wakati ulipokuwa mtoto, utoto umeisha. Wakati ulipokuwa ukifanya kazi, kazi inafika, itafika mwisho, biashara itafika mwisho. Inamaanisha nini? Yote tunayoyatenda, it is meaningless. It is only the word of God which will live forever and ever in our lives as men. It is only the word of God which will live forever, which we need to depend on. Nataka niseme nini mchana wa leo mpendwa, unaponisikiliza na kunitazama, tegemea Mungu, tegemea Mungu katika maisha yako. Depend on the Lord. Stick to the Lord. Stand with the Lord. Let put your life in the Lord and our Father who is in heaven. Hata kizazi kikipita, maisha yako na uhai wako utabaki mikononi mwa Bwana. Hata hali ikibadilika na maisha yakibadilika, maisha yako, uhai wako, utabaki mikononi mwa Bwana. Whereby there is life after death. Kuna maisha baada ya shughuli zote za ulimwengu huu. Kuna maisha baada ya uhai huu. And it is better for you and me. We choose from the Lord. We choose to live with the Lord. We choose to depend on the Lord. We choose to trust in the Lord. We choose to live in the Lord. Why? Because He lives forever. He lives after generation and generation. He lives. Neno inatuambia kwamba mstari wa 4 ya kwamba jua linachomoka na baada ya masaa jua linatua, siku inaanza ingine, jua linachomoka, jua linatua na maisha yanaendelea na inaisha hivyo hivyo. Nataka nikujulishe ya kwamba unapokaa ndani ya Bwana, maisha yako yako mikononi mwa Bwana. And there is life and you shall reign together with Christ after this life. What am I trying to mean to each and every one of us? It is only the word. Oh, it is only the word for you to live. It is only by the word. It is only by the word that the Lord who has saved us shall enable us to live after this life, to live again after this life, to celebrate again after this life. My brother, my sister, depend on the Lord, depend on this Jesus, depend on this Savior, depend on this King of Kings, depend on this Lord of Lords. Why? Because there is life after death. Hallelujah. I love this Jesus. I have come to tell you, hata korona itakuja itapita. Tunazungumzia na ndio imekuwa jambo la kila siku, ugonjwa wa korona, ugonjwa wa kansa, ukosefu wa kazi, ugumu wa maisha, ugumu wa familia, hayo yote yatapita. Ni neno la Bwana litakalobaki, ni neno la Bwana litaishi milele. Mpendwa, mahali unaponisikiza, I wish I were you. I wish I were you. I could depend on the Lord. I could stick and remain in the Lord. I wish I were you. I could remain in the Lord. My Father who For your business, depend on the Lord for your work, depend on the Lord for your family, depend on the Lord for the day-to-day life, depend on the Lord for your future, depend on the Lord for your survival, depend on the Lord for this life God has given to us. It is only in the Lord whereby there is tomorrow. It is only in the Lord whereby there is future. It is only in the Lord whereby there is living and there is eternity forever and ever in Jesus' name. Ndio sababu Ecclesiastes akasema ya kwamba yote tunayoyatenda ni kama moto unaowaka na kupita, ni kama upepo. Mstari wa 6 kifungu ambacho tumesoma kinasema ya kwamba from Ecclesiastes chapter number 1 verse number 6, Bible says the wind comes and blows and it passes away. Mimi nataka nikaishi milele na milele. Mimi ninakuombea ukaishi milele na milele. Maisha ambayo yako ndani ya Bwana sio ya leo peke yake, sio ya kesho peke yake, hata baada ya maisha haya tupo. Unapokaa ndani ya Bwana kuna kesho yako, kuna forever and ever. Unapokaa ndani ya Bwana kuna kuishi milele. Unapokaa ndani ya Bwana there is life and life in abundance in Jesus' name. Praise the name of the Lord. My dear viewer, remain in the Lord. If I were you, I could remain in the Lord. If I were you, I could stick in the Lord. If I were you, I could stand firm in my ways of salvation. Nothing should shake you. Hakuna chochote cha stahili kutingiza imani yako. Ni kwa sababu gani? Ya kwamba tunaoyatenda yote yanakuja lakini yanapita, yanakuja lakini yako na mwisho. Lakini neno la Bwana likikaa ndani yako, kuna kuishi leo na kesho na milele, kuna kuishi baada ya maisha haya. Tegemea Bwana, tegemea neno la Bwana, tegemea Bwana. Ndio sababu unaona kazi wengine tuliokuwa tukifanya imefika mwisho, biashara zingine wengine tulikuwa tukifanya zimefika mwisho, lakini neno na wokovu ulio ndani ya moyo wako utaishi milele. Kazi Bwana atakupa ingine, biashara Bwana atainua, familia Bwana atainua, kama tutamtumainia Yesu aliyo hai. Hallelujah. Praise the name of the Lord, dear viewers. I'm not shaken of the attack of the coronavirus in the world. I am focusing my life to Jesus. Focus your tomorrow to Jesus. Focus your family to Jesus. Focus your business to Jesus. And the mighty God will enable you. The mighty God will stand with you. And there is tomorrow for you if only you trust and depend on the Lord. May the Lord bless you, my dear viewers, wherever you are. This afternoon, I'm telling you, wanaomtumainia Bwana ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, hautawahi nyauka kamwe. Mizizi yake imeguza maji na itapaa kwenda juu na juu, kwa sababu kunao malisho bora. Malisho bora kwa ajili ya maisha yako, malisho bora kwa ajili ya familia yako ni kukaa ndani ya Bwana, ni kumtegemea Bwana aliyo hai. Kaa karibu na Bwana, kando na mauzito unayoyapitia, kando na the challenges that you are passing through, kando na mambo makubwa unayoyaona, hayo yote ni hewa inapita. Kaa ndani ya Bwana na kuna kufaulu na kumuona Bwana. Nataka niombe na wewe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, mahali ulipo, amini Bwana ya kwamba yote yawezekana ndani yake. Amini ya kwamba tu ukitegemea neno la Bwana, maisha yako hayatakuwa jinsi yamekuwa tena, hali yako itabadilika. Hata the attack of the corona, corona will not take you away. Corona will come and corona will pass away. Trust upon the Lord, my dear viewer. Corona, it is the talk of today, but I'm telling you the word of God, it is the talk of jana, leo na hata milele. It is the talk of yesterday, today and forever, the word of God. Trust in the Lord, remain in the word of God. Why? Because it is only the word of God in your life. Father, I thank you, I worship you. Na kutukuza na kuabudu Mungu ulio hai. Asante kwa watazamaji, Mahali walipo na wasikilizaji wa neno lako ambao Bwana wametii ndani ya mioyo yao, ambao Bwana wa majeshi wamejiweka kusikiza sauti yako, ya kwamba yote yatakuja na yatapita, lakini neno lako litaishi milele na milele. Yesu, enda ukatembee na wao. Yesu, enda ukawatie nguvu mpya. Yesu, enda ukawainue ndani ya unyonge wao. Yesu, enda ukawaponye walio wagonjwa. Ninawatabiria uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliolemewa na hali ya maisha, waliolemewa na hali ya ndoa, ukawainue Bwana majeshi, na neno lako likasimame maishani mwao, wakaishi kwa ajili yako, wakaishi kwa ajili ya kukutegemea katika maisha yao. Yesu, ukawainue walio wanyonge kiroho, ukawatie nguvu mchana wa leo, neno lako likawe uhai katika maisha yao, na wakauone mkono wako, waishipo wakaishi kwa ajili ya neema zako, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Amen and amen. My dear viewers and listeners, wherever you are tuned on, may the Lord bless you as you depend. Na ujue ya kwamba it is only the word and the word and the word of God alone in your life, all the days of your life, all the days as you live, live a life of trusting upon the word of God, and you shall live forever and ever. You shall inherit the eternal life after this life in Jesus' name. May the Lord bless you. Basi waweza tuma sadaka yako uweze kujiunganisha na madhabahu ya Bwana na Bwana atakubariki. Bwana ni mwema na Bwana anatenda. Kunao namba ambayo ni 0725 207 338 and the Lord shall bless you. Unapotuma sadaka lako na fungu la kumi, unamtumia Mungu alio hai na unajiunganisha na madhabahu na hiyo neno ya kwamba ni neno la Bwana katika maisha yako forever and ever. Ni neno la Bwana litaishi ndani yako milele na milele. Jiunganishe na Mungu aliyo hai na maisha yako hayatakuwa jinsi yamekuwa tena. Bwana akubariki mpendwa, Bwana akubariki mtazamaji, Bwana akubariki mahali ulipo. Usife moyo, kaa ndani ya neno la Bwana na maisha yako hayatakuwa vile yamekuwa katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. God bless you. Mimi ni Kasisi Timothy Musau. Bwana akubariki, Bwana watende wema. Enjoy the life in Christ Jesus. Celebrate. Don't be doomed where you are. Hata wale mko katika quarantine, don't be shaken. Trust upon the Lord. Hata wale mko magerezani, don't be shaken of the situation that you are in. Trust upon the word of God. Wale ambao mmetafuta watu katika ndoa umekosa, don't be shaken of the situation. Trust upon the Lord. In the Lord there is everything for you. In the Lord there is life in abundance in Jesus' name. God bless you. Shalom, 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 shalom in Jesus' name. Amen and amen. Bwana watende wema. Bwana awabariki. Amen. I, man of God, I am Reverend Timothy Musau from AIC Tena Nairobi, Kenya, and I'm blessed to welcome you to watch and listen to our messages through YouTube and Facebook every Sunday. It's powerful and anointing messages that the Lord wants to speak to you. The Lord has something in the store of heaven for you. Welcome and welcome. God bless you. Every Sunday we are there. God bless you.